Ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe taarifa kwa umma kuhusu tetesi za uwepo wa ugonjwa usiojulikana mkoani Kagera. Ndugu wananchi, Wizara imepokea taarifa za uwepo wa ugonjwa ambao bado haujajulikana mkoani Kagera katika wilaya ya Bukoba vijijini, kata ya Maruku na Kanyangereko, vijiji vya Bulinda na Butabayega. Kwa mujibu wa taarifa hizi, jumla ya watu 7 wanasadikika walipata dalili zifuatazo: homa, kutapika, kutapika damu, kutokwa damu maeneo mbalimbali ya mwili na figo kushindwa kufanya kazi. Aidha, watu 5 kati ya hawa wagonjwa 7 wamefariki na wengine 2 wako hospitalini wanaendelea kupata matibabu. Mwenendo wa ugonjwa huu unaashiria uwezekano ya kuwa huu ni ugonjwa wa kuambukiza. Ndugu wananchi, serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu mwenendo wa ugonjwa huu na kuchukua hatua za kudhibiti ili usisambae. Hatua hizi ni pamoja na sampuli kutoka kwa wagonjwa na waliofariki zimekwisha chukuliwa ili kubaini chanzo na kuthibitisha aina ya ugonjwa huu. Ufuatiliaji wa watu wenye viashiria vya ugonjwa huu kwenye jamii na vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na waliotangamana na wagonjwa hao ili kuwapa huduma stahiki za kimatibabu. Timu za kitaalamu za kukabiliana na milipuko, yaani Rapid Response Team, ngazi ya mkoa na halmashauri zimetumwa katika maeneo yaliyoathirika na zinaendelea na uchunguzi na kuchukua hatua za udhibiti.
Je, wajua kama sasa unayo fursa ya kujiongezea maarifa kwa kujifunza mambo mbalimbali popote ulipo bila ya gharama yoyote? Ndiyo, ni kupitia Elimika Hub pekee. Sasa unaweza kujifunza na kupata maarifa mapya kwenye mada mtambuka, ikiwemo habari, teknolojia, uongozi, mazingira na mada mbalimbali za kijamii na mambo mengine kupitia darasa maalum la Elimika Hub. Anza leo kujifunza kwa lugha rahisi na nzuri, ili uwe miongoni mwa watakaobahatika kupata cheti cha Elimika Hub. Ili uweze kujifunza, andika www.elimikahub.co.tz. Kumbuka, elimu hii inatolewa bure kabisa na ni kwa mtu yeyote, awe ni mwanafunzi au mfanyakazi anayehitaji kujiongezea ujuzi na maarifa. Karibu Elimika Hub, ujiongezee maarifa.